Kwa parents ya shule ya Emusire, mahali penye wanapata ulegevu kidogo ni upande wa hii bus. Hii bus parents wametoa pesa mingi, inakuwa alafu after that the government, sijui government wamechip in what, because you have sisi katika hiyo contribution ukiona parents wengi ndio wametoa pesa more than hata mwenye wametuma kama guest hajatoa pesa yenye vile tulikuwa tunatarajia, but I hope everything will be well na tutafanya ile inatakana as parents. Shule yenyewe ukiangalia hata staff room iko very poor in condition, inatakana ikuwe renovated. Shule yenyewe inatakana hata dorm, ukiangalia hata dining hall iko very low, haiko in that category of C2. Hata shule yenyewe whenever they are calling themselves high school, but they are still very low. But I think something will be done so that improvement can be done in this school.
Imekuwa hafla nzuri. Wazazi wetu walikuwa wamekubaliana awali kuchangisha pesa zao kwa pamoja, wakazileta mezani. Wageni pia wakaleta mchango wao, na kwa jumla tumekusanya 7.2 million ambayo ni first step towards our dream of acquiring a new school bus, na najua kwamba it is an ongoing project ambayo haijaishia hapo. Tutaendelea kuwasihi washikadau wengine na other friends of Emusire ili tuweze kusongesha mradi huo ili mwishowe hii shule ya Emusire ipate basi jipya 67 sita jinsi ambavyo tumedhamiria kama shule. Hapa Emuhaya tumesema na wazazi wetu kwamba tunalenga kuendelea kuimarisha viwango vya elimu ya shule hii. Tuko na wanafunzi wako form 4 mwaka huu na form 3 mwaka ujao ambao watafanya 844. Wakiondoka tutakuwa na wanafunzi wa CBE ambao wako grade 10, na kama shule tumesema kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hiyo competence based education inafanikishwa kupitia kwa miundo misingi inayopatikana shule ya upili ya Emusire.